Epuka kufanya mambo haya wakati wa kuandika barua ya kufanya maombi ya kuomba ajira. Inajulikana kwamba anwani ya mtuma maombi inakaa juu upande wa kulia. Sasa haya ni baadhi ya makosa yanayofanywa na waandishi wa anwani hiyo. Namba 1, kujipa anwani ambayo si ya kwao. Unakuta mtu anatumia anwani ya taasisi fulani, lakini pale juu hajaandika jina la hiyo taasisi, badala yake ameandika jina lake. Kwa hiyo ni vyema kuandika jina la taasisi baada ya kuandika jina lako, ili ijulikane kuwa anwani hiyo si ya kwako bali ni ya taasisi fulani. Namba 2, kuwa makini wakati unaandika anwani ya yule ulioambiwa utume maombi kwake. Kama ni katibu mkuu OR TAMISEMI, basi anwani yake utaanza kuandika kwanza cheo chake, katibu mkuu OR TAMISEMI. Baada ya hapo utaandika ile anwani yake pale chini upande wa kushoto mwa karatasi yako, chini kabisa ya anwani yako iliyokuwepo upande wa kulia. Lakini vile vile kuwa makini kwa lile sanduku la posta, ile namba ya sanduku la posta. Watu wengi hufanya makosa hapo. Hakikisha namba iliyokuwepo kwenye barua la tangazo la ajira ndiyo namba uliyoitumia katika anwani ya yule unayemuomba hiyo ajira. Baada ya hapo, epuka kuandika kichwa cha habari kirefu. Hii ni namba 3. Epuka kuandika kichwa cha habari kirefu. Kwa mfano kama maombi ya ajira, unaweza kuandika hivi: yahusu maombi ya kazi ya ualimu wa sekondari au wa shule ya msingi katika masomo ya, hapo utaandika masomo yako kama ni Kiswahili, kemia, hisabati, mathematics. Kwa hiyo andika kichwa cha habari kifupi chenye kueleweka. Baada ya hapo, barua yako namba 4, hakikisha barua yako si ndefu. Andika barua fupi. Barua yako unaweza ukaiandika hivi: tafadhali husika na kichwa cha habari hapo juu. Mimi fulani bin fulani ni mwalimu mwenye degree au shahada, stashahada ya masomo ya Kiswahili na kemia niliyesomea katika chuo cha St. Joseph. Nina umri wa miaka aidha ni 15 nukta. Dhumuni la barua hii ni kuomba kazi ya ualimu wa sekondari au wa shule ya msingi katika masomo ya Kiswahili na jiografia. Kwani mimi ni mwalimu niliyebobea katika masomo hayo, kwa sababu nimefundisha masomo hayo nikiwa kama mwalimu wa kuajiriwa wa kujitolea wa shule fulani katika shule ya Kizwite na Ngwanda au shule yoyote kwa muda wa mwaka mmoja, miaka miwili au miezi 6 au muda wote ambao umefundisha hapo, au muda uliofundisha katika kituo cha tuition. Ni matumaini yangu maombi yangu yatakubaliwa. Wako katika ujenzi wa taifa. Kisha inakuja sahihi yako, jina lako na namba yako ya simu. Barua inakuwa simple, short and clear. Lakini sio unaandika barua peji mbili au peji mzima unajaza mwanzo mpaka mwisho. Mambo haya yaepuke sana. Kama watakuwa wanasoma wanaajiri kwa kuzisoma barua, basi ukiandika barua yenye kueleweka, simple na short, inaweza ikawa ni kigezo na.